Ndugu zangu, mtu mtaalamu kutoka TBS hapa amesema kwamba tulikuwa tufanye vizuri sana na anatarajia baada ya mafunzo haya labda tutakwenda vizuri. Mimi naomba nimhakikishie baada ya mafunzo haya tutakuwa vizuri, lakini tutakuwa vizuri kwa kila mmoja kujipanga. Kuna rudia kusema tukitoka tukimaliza mafunzo haya tutakuwa na malengo. Tunaomba mnyororo wa ushirikiano kuanzia kule chini, tushirikiane sekta zote, tushirikiane maafisa afya wote, tushirikiane sisi kanda, lakini na sisi ofisi kuu tutoe msaada na sapoti inayohitajika. Ukikwama lolote, toa taarifa. Sijui una kitendea kazi, sijui kishikwambi hiyo nini, tulisha solve hiyo. Kama bado una changamoto, toa taarifa. Miaka miwili iliyotangulia, ukiangalia mwaka ule wa fedha uliotangulia tulikuwa vibaya. Mwaka uliofuatia tumefanya vizuri kidogo, lakini mwaka huu ni kama tumeanza vizuri. Kuna kanda zinatajwa zinafanya vizuri kama kanda namba 2 wana reach target zile zilizowekwa za wiki mkitazama, lakini sisi ndio makao makuu, sisi ni jiji lililoko makao makuu, sisi ni halmashauri iliyoko makao makuu. Ndugu zetu hawa wanakuja tu kwa mguu. Sasa kwa nini tusicapitalize? Kwa nini tusitumie hiyo fursa iliyotuzunguka kuweza kujijengea uwezo tufanye vizuri? Watu wengine wajiulize, Dodoma huko mnafanyaje? Vinginevyo tukaa tuna resources zimetuzunguka hapa tufanye vizuri hatueleweki. Kwa hiyo sisi kwa kweli kila mmoja aweze kujikana mwenyewe, aseme kabisa tunataka kufanya vizuri. Kwa kama alivyosema afisa afya wa jiji kwamba sisi tunataka tuwe modo Tanzania, na ni kweli tunataka kuwa modo. Kwa nini? Kila sababu tunayo, yani sababu tunayo kwa sababu rasilimali zimetuzunguka, zile opportunity, bahati zimetuzunguka, kwa ni kuzitumia tu. Kwa hiyo naomba sana utayari wenu kwenda kufanya hizi kazi.
Kwa majina naitwa Domisian Utahala, ni afisa mwandamizi kutoka Shirika la Viwango Tanzania, ofisi za TBS kanda ya Kati, lakini pia mimi ndio mratibu wa shughuli za ushirikiano kati ya TBS na LGA katika kanda yetu ya kati. Tu leo kuanzia jana tumekuwa tukiendelea na mafunzo ya kuwawezesha wakaguzi kwa ngazi ya halmashauri ya Dodoma Jiji kwa ajili ya kupata uelewa namna ya kutekeleza yale majukumu ya ushirikiano kati ya TBS na halmashauri ya jiji la Dodoma. Lengo lilikuwa ni kuwajengea uwezo, lakini pia waweze kutekeleza haya majukumu kiufanisi na kuweza kuwa na performance kubwa sana, yani kupiga hatua kwa kile wanachokitekeleza. Mafunzo haya yatakuwa na umuhimu mkubwa sana kwa sababu tumejitahidi kuwafundisha mfumo wa tunaotumia katika usajili wa maduka ya bidhaa chakula na vipodozi ambao tunaita Online Application System OIS. Lakini pia tumejaribu kupitia vile viambata sumu vya kwenye vipodozi ili watakavyokuwa kwenye ukaguzi waweze kutambua bidhaa ambazo zinafaa na zile ambazo hazifai kwa ajili ya kuchukua hatua stahiki. Washiriki kwa ujumla wameweka kwamba wameelewa kwa zuri zaidi, lakini pia wameahidi kutekeleza mafunzo, kutekeleza yale ambayo tumekubaliana kwenye mafunzo hayo. Ni matumaini yetu TBS baada ya mafunzo hayo tutaona kwamba Dodoma Jiji kama ilivyo kauli mbiu yako kwamba inapaa katika kuhakikisha kwamba haya majukumu ya ushirikiano kati ya TBS na LGA inakuwa ya kwanza kabisa kitaifa.
Sasa na sisi kama watendaji hatutakubali kuiangusha taasisi, si ndio? As long as tumepata credential, tumepata mafunzo, tunaamini tutafanya kitu cha ajabu sana msimu huu, mwaka huu. Jipigie makofi. Mwaka huu tunavunja rekodi, na niwaambie tu, tukivunja rekodi kuna kitu kitatokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuzingatie yote ambayo tumepewa, tulioelekezwa. Sasa tunaenda kuona outcome, tunaenda kuona outcome kuanzia kesho, maanake haya malengo tumepewa, na kwenye kanda kule kuna malengo ambayo tumepewa, tumepeana kwenye kanda. Inawezekana tumepewa malengo makubwa kuliko tumepeana leo. Sasa yetu ni kwa ajili ya jiji, lakini ya kanda tuingilie. Sio tukifika tunasema jamani, kanda tunaambiwa premises mbili. No, kama mmekubaliana premises 10 fanyeni, ila sisi kwetu target ambazo tunawapa ndio hizo. Mkizidi hapo, sisi kwetu ni furaha. Kwa hiyo tujitahidi tufuate kila ambacho tumeelekezwa, tusiende kinyume na pale. Mafunzo oye!